Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuasir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min mariji min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, kujifunza, kuelimika na kufahamu elimu ya kati na kati. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa baad. Vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, popote muliko ulimwenguni hapa duniani, na wasalimu kwa mkuzi la amani, amkuzi ambalo ni lenye kuhuisha, kukipa uhai kila kilichokufa kikawa kitapata uhai. Basi inshallah nawatakia usikilizaji mwema mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi inshallah, msio wenye kuhaibika, yani kusikiza nusu kawa hukupata nusu ya pili. Sauti ya Mzimle ni kipindi kinachokupenda msikilizaji wewe na mtizamaji wewe, na ni kipindi chako inshallah kwa kuelimika na elimu hizi. Tukienda katika somo letu la leo au la hivi sasa, darasa yetu ya sasa ni kuwa hatuna budi vile vile kumsoma na kumjua rohani namba 9, msaidizi wa Mfalme Kaimu duniani. Rohani namba 9, msaidizi wa Mfalme Kaimu duniani ambaye ni Zamzam. Rohani aitwaye Zamzam. Rohani huyu Zamzam ni rohani wa Kisomali. Rohani huyu Zamzam ni rohani wa Mfalme Kaimu wa Kisomali anayemiliki utawala wa Wasomali duniani pamoja na Wabarawa, Wasomali na Wabarawa. Rohani huyu mashallah, jina lake haswa yuaitwa Abdul Ghafur Abdul Qadir. Abdul Ghafur Abdul Qadir. Abdul Ghafur Abdul Qadir ndiye rohani anaitwa Zamzam. Rohani huyu yuisimamia na kuilinda ras ya Mzimle, ras namba 9 inayoitwa Ras Manyimbo. Ras namba 9 inayoitwa Ras Manyimbo, Manyimbo. Ras Manyimbo ndio ras inayolindwa na Zamzam. Rasi hii ina utawala wa marohani wa Kisomali. Rasi hii ina utawala wa Kisomali na Kibarawa. Kwa hivyo yale makabila ambayo ndio Msomali au Mbarawa katika ngome hii ya Mzimle, ana ngome yake, ana mtawala wake na vile vile ana rasi yake, sehemu ambayo lao ataielekea katika kutaka haja zake kwa Mungu, inshallah zitatimu, atazipata na atafikiwa na mafanikio inshallah. Hivyo basi rohani huyu ni mlinzi anayemiliki ulinzi wa kuilinda panga au upanga wa Mfalme Kaimu. Rohani huyu ni mlinzi au ni rohani atakayemiliki upanga wa Mfalme Kaimu kuulinda na kuweza kunini hii kufanyia uwezo wa marohani. Upanga huu kama mnavyojua ni upanga unaolindwa sana. Upanga wa Mfalme Kaimu duniani ni upanga unaolindwa sana, na si upanga kama mnavyoona, si upanga wa sherehe wala si upanga vile vile wa kukatia kuni mwituni.
Ni upanga wa umbo la farasi lenye siri ndani yake ambayo siwezi itaja na imo ndani ya upanga huu. Huu ni upanga unaotawalia marohani duniani. Huu ni upanga wa Mfalme Kaimu unaotawalia marohani duniani, unaolindwa chini ya rohani huyu wa Mfalme Kaimu aitwaye Zamzam. Huu upanga una miujiza na una siri zake. Naam. Upanga huu ni wa tiba na dawa na marohani. Upanga huu una historia kubwa duniani. Upanga huu ni upanga ambao uliletwa na marohani au majini waliomlea babu yangu alipokuwa na umri wa miaka 5 mpaka miaka 25 duniani, wakamregesha na wakamwelimisha, wakampa na vifaa vya kazi. Katika walichompa moja ni huu upanga. Huu upanga si wa kutezewa, umerithiwa na babu zangu wote 14, nikiwa mimi mjukuu wa 14 kurithi kazi zao pamoja na upanga huu. Upanga una hisi yenye inayojulikana kilimwengu, kidunia, na upanga huu uko katika tarehe nyingi sana za National Museums au National Museum za dunia. Wajulikana katika kila pembe ya majumba ya kale duniani na historia zimeandikwa. Na upanga huu ndo tunasema mara kwa mara watafutwa sana, lakini wenye kuandika historia wanayo, lakini wenye kuumiliki upanga ni Mzimle peke yake, wengine hawana. Kwa hivyo nimeomba ikiwa nitakubali nipewe pesa nitakazo, lakini utukulie upanga huu uwekwe katika National Museums ya Kenya au ya nchi yoyote ile ambayo kama ni Omani au Pemba, ili kusudi tarehe ya upanga huu iweze kukamilika na chombo chake. Na mimi nikasema kwa vile ni ala, kwa vile ni chombo nilichopewa na wazee wangu katika kazi hii na nilichohusiwa kuwa nsikitupe wala nsikipoteze, basi sikuweza kukubali pesa kwa ajili ya hadhi ya jambo lenyewe. Upanga huu una hadhi, una heshima kubwa duniani, na upanga huu umebebwa na watu wakubwa duniani. Kila viongozi wenye nguvu zao na wenye utawala wao na wenye milki zao na vile vile wenye ukubwa wao waliofika Mzimle waliweza kuushika upanga huu, wakaomba Mungu wakinuilia kwa baraka za upanga huu kila jambo lifunguke na kila jambo baya liondoke, na wakafanikiwa. Mashallah, una faida kubwa upanga huu. Katika walioshika upanga huu duniani kwa mikono yao vile vile ni rais wa kwanza wa Kenya ambaye ni Jomo Kenyatta. Vile vile ni rais au ni Queen Elizabeth wa Uingereza, pia aliushika upanga huu kwa mkono wake, na vile vile baadhi ya marais wakubwa duniani waliokanyaga sehemu fulani za mji huu au nchi hii ya Kenya, walipofika eneo la Mzimle au katika kazi za Mzimle waliweza kuzishika chombo hichi, waliweza kuchukua ala hii wakaombea Mungu kutawala daima na vile vile kupata uongozi wa usokatika, na vile vile kama vile ambavyo kuna ukali wa upanga, basi kuna ukali wa utawala. Walitawala kwa ukali wa upanga huu, wakiomba kuwa upanga huu ukate kila ambaye au ukate kila ambacho kitawazuia wao kuongoza au kushinda kwenye nini, kwenye kura zao au kwenye kupigania utawala. Kwa hivyo upanga una siri nyingi, siwezi eleza kwa ufupi, lakini umehusu zaidi ufalme wa marohani na uganga duniani. Hivyo ukipungwa au ukitengezwa rohani wako na upanga huu, huwa umepata hadhi kubwa kubwa sana. Huwa umetambulika rasmi kwa marohani, haswa Mfalme Kaimu na yule rohani msaidizi ambaye ni Zamzam, kuwa wewe umeweza pewa hadhi kienyeji, yani umepewa ufalme wa marohani kiasili na umeweza kupewa mamlaka ya kumiliki rohani wako na kuweza kumtendea kazi au akutendee kazi. Faida kubwa kwa ala hii, si kila mtu aruhusiwa kuigusa. Si kila mtu aruhusiwa kuigusa kwa sababu ala hii ina sheria zake. Iwapo utaikosea kwa mambo yatakayotajwa, basi utakuwa na ada hizi, lazima ulipe ada hizi, yaani utoe gharama hii. Gharama ya kwanza kwenye upanga wa Mfalme Kaimu ni ng'ombe mweupe wa pangani. Lazima utoe ng'ombe mweupe wa pangani, yaani utoe ng'ombe wa kufanyiwa shughuli ya marohani pangani.
Vile vile utoe vyetezo 7 vya pangani, utoe vyetezo 7 vya kuomba radhi na msamaha pangani, kwa wewe umeugusa na hukupewa idhini wala hukuruhusiwa. Vile vile utoe uvumba, yani jawi, uvumba mwekundu namba 1 safi, kilo 1, na hizo ni shilingi 4,000. Kilo 1 ni shilingi 4,000. Vile vile utoe riali 1,000 kasoro moja, yani riali 999 za kung'ara, shilingi nyeupe za kung'ara, 1,000 kasoro shilingi. Na vile vile utoe bendera saba, bendera saba, yani vipande vya kitambara vyekundu vya mita mbili unusu, vikatwe vipindwe mara 7 vyote, na kuifungia iala tena katika kutaka kuifukiza upya kuwa imeguswa na mkono wa mtu ambaye pengine ana ila au kasoro au pengine ana uchafuzi wa mazingira ya marohani. Chaelewa? Sio wajua mambo ya marohani hayachafuliwi. Waweza shika upanga kama huu na wewe si msafi, pengine una janaba, watoka kulala na mwanamke, chaelewa, watoka kuzini na mwanamke, alafu ukaishika ala ya Mfalme Kaimu ukawa sasa wateza nayo au ichezea, huwa ushaizima kitu nayo hujui. Kwa hivyo lazima ugharamike hizi gharama nilizozitaja ili kusudi ala isafishwe tena na vile vile iondolewe uchafu ambao wewe umeipakiza au umeiweka, umeigusa, kuiondolea kazi zake. Vile vile ina kabuli ya talasimu ya kufanya ijaba ya mambo kwa haraka, ya ijabu, talasimu ya ijabu, pamoja na kitu ambacho siwezi kitaja hadharani, utakuwa wewe kidogo umenajisi, yani umetia najis, umeharibu kitu pale. Kwa hivyo ili kitengezo kirudi tena upya au kijisafishe ni mpaka kufanywa ada kama hizi ili kuutengeza tena, kuregesha katika heshima zake, hadhi zake, yani cheo chake, na vile vile kabuli zake, yani mafanikio ya haraka kwa watu katika wakinuilia mambo yao. Kuna watu walinuilia ala hii wakapata wayatakayo. Mimi mwenyewe binafsi nishawahi nuilia mambo yangu na nikapata yatakayo, inshallah kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake, karama za Mfalme Kaimu Idarus wa Mzimle ambaye ni yeye Mfalme Kaimu, na siri iliyoko kwenye upanga huu, na siri iliyoko kwenye upanga huu. Kwa hivyo ni upanga wa babu zangu 14 nilorithi, mimi ni mjukuu wa 14 kuutukua upanga huu kutoka kwa Mwalimu Amir bin Jamadar bin Amir bin Kail, yani Mwalimu Amir. Sasa nani anayetoa ada hizi zilizotajwa? Ni mtu ambaye wa kwanza ni mtu ambaye mwenye kuigusa kwa kusudi na hajapewa mamlaka ya kuigusa au uganga. Mtu yoyote atakayeigusa ala hii au upanga huu na mwenyewe ameigusa kwa kukusudia bila ya kupewa mamlaka, yani bila kupewa ruhusa, au si kwa sababu ameigusa kuna uganga, yeye tu ametaka tu aiguse kwa mkono wake, basi mtu kama huyo atatoa ada hizo zilizotajwa hapo juu. Mwingine mwenye kutoa ada ni mtu mwenye kuileta shughulini bila kuifinika bendera mbili nyekundu. Ala hii haiji waziwazi, ikiwa kuna shughuli yahitajika lazima ifinikwe bendera mbili nyekundu tena mpya, ambazo hazijavaliwa wala hazijaekewa chombo chochote, hazijatumika. Usitumie kitu ambacho kishatumika ukakileta kuja kuharibu jambo la watu. Vile vile namba tatu, mwenye kutoa ada zilizotajwa kwa kukosea upanga huu ni mwenye kuuangika, ni mwenye kuuangika juu, yani kuweka juu ya msumari wake ukutani ukakaa juu bila ya pete zake zinazoizingira. Upanga huu vile vile watakiwa, ikiwa mtu ataka kuuangika kuweka juu kwenye msumari wake juu ya ukuta ambao akaa juu au kai chini huu kwenye ukuta ikiwa mgandama, basi atakiwa mtu huyo awe ataufukiza kwanza, ataufukiza kwa uvumba safi namba 1, kisha ukishafukizika Ndo akichukue kile chetezo akiweke chini pale chini ya kulekeza juu ya msumari ambapo ala itaangikwa, kisha atie uvumba, uvumba ufukize ala ikiwa hewani, yani ikiwa juu. Ushaelewa? Na hali ya kuwa upanga wenyewe pengine umeufukiza bila ya pete zake mbili. Vile vile mwenye kutoa ada ni mwenye kuiangua juu ya msumari bila ya kuifukiza ubani. Mwenye kuiangua juu ya msumari bila kuifukiza ubani apaswa atoe ada. Maanake kuiweka, kuiregesha ni uvumba, kuitoa, kuichukua ni ubani. Vile vile namba 5, mwenye kutoa ada ni mwenye kuibwaga chini kwa makusudi. Pengine umechukua ukaeka mahali ikaanguka kwa kusudi, ukuweka kitu cha kuzuia isianguke, ikalala chini, basi lazima utoe hizi ada. Vile vile mwenye kutoa ada ni mwenye kuielekezea vidole ala hii ikiwa juu, ikiwa iko juu ya ukuta hewani, alafu ikawa sasa intulia mahala hapo, leo ukawa wazungumza huku ukinyosha vidole, ile ukinyosha vidole, lazima utoe ada hizo zilizotajwa. Na mwingine mwenye kutoa ada ni mwenye kuilaza chini wakati wa shughuli au ngoma, kwani yatakiwa iwe wima imesimama mahala au izikwe ardhini nusu yake. Ala hii haifai kulala, yafaa isimame mahala au ikitwe ardhini, ingie nusu, ibakie nusu juu ya ardhi. Ni ishara ya kuwa kuna shughuli kubwa ya maruhani, kuna shughuli kubwa ya endelea ya uganga, kuna shughuli kubwa ya ufalme wa maruhani duniani. Haifai kuwa kinyume cha hivyo. Sasa ikiwa wewe pengine umeibwaga chini, utalipa ada hizi, kwa sababu ni dalili ya kubwa ya kuwa ala hii ikianguka chini, yani kilala chini, shughuli imevundika, yani hakupaswi tena kufanyika jambo lolote, shughuli imeharibika, imefungika, yani imevundwa. Yatakiwa kama ni ngoma isimamishwe, watu waende zao majumbani. Vile vile mwenye kupaswa kutoa ada hizi zilizotajwa ni mwenye kuitandika juu bila ya kuifukiza uvumba. Shaelewa eh? Na vile vile mwenye kupaswa kutoa ada ni mwenye kuiregesha juu kwa mkono mmoja. Ala hiyo ukitaka kuiweka juu iregea angani kwenye msumari wake, hupaswi wewe kutumia mkono mmoja, wafaa uiweke kwa mikono miwili, yani ndio heshima na adabu zake. Ina heshima na adabu zake, yani haidharauliwi, huwezi ibeba kama kitu chengine. Pengine unaibeba kwa mkono mmoja, tena mkono wenyewe wa kushoto, haibebi kwa mkono wa kushoto, yabebwa kwa mkono wa kulia, mikono miwili ndivyo inavyobebwa. Sasa kwa sababu pengine ukiibeba na mkono wa kulia itakuponyoka, wabeba na mikono yote miwili. Vile vile mwenye kutoa ada ni mwenye kuutoa upanga huu ndani ya mahala pake bila idhini ya kaimu au rohani msaidizi. Kuna watu wengine hutaka kuangalia iko vipi ndani, kwa hivyo akaitoa kwenye ile ngozi yake. Hilo kosa kubwa kufanya hivyo. Lazima upewe ruksa ya kufanya hivyo na mfalme kaimu mwenyewe ambaye ni mfalme wa marohani duniani au msaidizi wake yoyote kama huyu Zamzam na wengine. Hapo utakuwa umeweza kufaidika kwa jambo hilo. Hukumu yake na sharti, ina sheria. Upanga huu una sheria. Upanga huu una sheria. Sema upanga huu ni wa kihistoria na jina lake haswa waitwa ala ya mfalme Kaimu. Una tarehe kubwa na heshima za kifalme kwa ufalme wa Kaimu Idarus wa Mzimle ambaye ni mfalme wa marohani duniani. Ndiyo ndiye au ndiyo anaotawalia nao majini wote duniani na kuitawalia Mzimle tangu karne ya mwanzo ya ufalme wake alipotawala.
Upanga wenyewe ni wa mchongo wa kichwa cha farasi. Haipatikani madini yake, madini yake haipatikani sasa ardhini, haipatikani madini yake ardhini. Ile siri niliyoitaja kabla sitowaambia hapa, imeguswa kidogo. Ni madini maalum yenye utendakazi, haipatikani madini yake ardhini hivi sasa, na ni siri ya dawa na marohani. Upanga huu una tarehe katika jumla, una tarehe katika jumba la kale la museum la Hadhramaut, Muscat, Oman, Pemba ya Zanzibar na Mombasa ya Kenya. Umetawalishiwa majini na watu kwa falme kubwa kubwa, na hata utawala wa kuwafukiza au kufukizwa na kunuiliwa kwa mambo yao ya kilimwengu watawala wa duniani na walimwengu kwa nchi na mataifa tofauti tofauti. Na upanga huu au ala hii inapoondoshwa kwenye shughuli yoyote au kulazwa chini, huwa inavunda, yani kusimamisha shughuli hiyo rasmi kuwa haifai kuendelea au imemalizika. Ala ya Mfalme Kaimu, upanga wa Mfalme Kaimu. Vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, popote muliko duniani, sina budi kusema kuwa marohani wana vyombo, marohani wana vyombo wanavyovitumia kwa kazi zao. Ima vyombo hivi vimetengenezwa kwa muundo wa kibinadamu au vyombo hivyo vimetengenezwa kwa muundo wa kijini. Aliyetengeza ni mtu au ni jini. Kitarehe, kila rohani ana vyombo vyake vya kazi. Kila rohani ana vyombo vyake vya kazi. Kuna vyombo ambavyo vimetengenezwa kwa ajili tu ya kutoa ishara na kueleza kuwa kuna rohani apenda kuwa na kitu fulani kama bakora, au apenda kuwa na kitu fulani kama ni pete na vitu vingine kama hivyo. Lakini haswa ufalme wa Mzimle umepasisha au umeunda muundo msingi ambao babu yangu alikuja nao kutoka katika ulimwengu wa majini, walipompa vyombo ambavyo ni vya kazi kwa yeye atavitumia katika ulimwengu wake na atavirithisha kwa watoto na wajukuu zake hadi hii ya leo, hadi ulimwengu huu tulionao. Kutoka kulikotoka na kutoka kilipokuja na mpaka sasa na kihifadhi kama kilivyohifadhiwa na wazee wangu. Kwa sababu hiyo, upanga huu au chombo hichi cha marohani kina siri zake za kazi na vile vile kina uwezo ambao umewekwa kupitia vyombo vyake vilivyotengenezewa, na vile vile upanga huu una hiyo madini iliyotajwa ambayo haikutajwa jina, sitaki kuitaja, ni hatari, haiko katika ardhi hivi sasa, ardhini hakuna, na lau itakuwa yajulikana kama iko hapa, basi huenda ikawa itahitajika pengine kwa ule uthamani wake itukuliwe, ifanyiwe jambo fulani. Basi katika kujilinda na kuilinda ala hii ya Mfalme Kaimu tumerithi ili tuweze kuendeleza kazi hii ya tiba na dawa duniani. Na watu wenye marohani wanitafute, na watu wenye marohani wanitafute, na vile vile wale watu wenye kupandisha marohani pia wanitafute, wanitafute niwafanyie shughuli za maana. Mojawapo ni kumpakatisha rohani wako ala ya Mfalme Kaimu, yani upanga wa Mfalme Kaimu. Kunao shughuli maalum ambayo yapaswa rohani wako afanyiwe, na shughuli yenyewe ni kupakatishwa ufalme wa Kaimu ambao ni ala yake au upanga wake. Rohani wako akafanya kile kinachopaswa kufanya, na vile vile akajibu katika kujibu kwake matakwa hayo ambayo ni matakwa ya kazi za rohani wako, akazitoa kitwani Na we ukawa ni mtu ambaye ukiyatenda mambo hayo ukafungukiwa na ukaondokewa na mabaya. Sasa tukija katika kuelewa kuwa kuna uzito katika upande wa utekelezwaji wa matakwa ya marohani. Kuna watu huwa waona labda rohani mwenyewe anipe ndio nifanye, rohani mwenyewe anipe ndio nifanye. Kuna watu wana ila hiyo na tabia hiyo. Msiweni na tabia za kutaka kufadhiliwa na marohani, yani majini, kisha ndio nyinyi mtakuwa nini? Mtawafadhili. Majini hawafadhiliwi, yani marohani huwezi wafadhili kwa lolote lile. Marohani si viumbe vya kufadhiliwa, wao watakufadhili wewe, shaelewa? Marohani watakufadhili, watakufanyia mambo yako ya kidunia, watautumia uwezo wa Mungu, watatumia elimu walizonazo, na vile vile watatumia uhodari wa maumbo yao katika kutengeneza mambo, uhodari wa maumbo yao katika kutengeneza mambo. Usione marohani hawakusaidia wala hawakufaidisha mitume waliopita pamoja na watu wema, pamoja na wale ambao waliweza kuwamiliki katika majumba yao, pengine katika vitua vyao au katika sehemu zao. Kuna watu hadi ya leo wazidi kunufaika na marohani wao. Na saa nyingine ukimuona yeye yuamiliki mambo makubwa duniani, au pengine yeye mashallah yuwaweza kufanya jambo kubwa ambalo watu wengine hawawezi kulifanya, ni kwa sababu ya rohani wake, ni kwa sababu ya marohani wake alionao. Wenzetu hawalimi hivi hivi, isipokuwa wakilima wapanda. Na wajua wewe, mwenye kupanda habali kuvuna, mwenye kupanda habali kuvuna. Kile utakachokifanya kwa manufaa yako yatarudi manufaa yale yawe kwa ajili yako wewe mwenyewe. Hata leo ukiwa na shamba, kama shamba lile huliimarishi, yani huendi kupanda mimea ukalifanya likakuwa na miti ya matunda na madawa na vitu vingine, basi utajikuta wewe saa nyingine wakati kukiwa na haja ya kuwa wewe usio kwenye shida, wewe uko kwenye shida kama vile walivyo wengine kwenye shida. Si ajabu hii kumwona mtu ambaye anacho na yuataabika. Mwenye kupaswa kutaabika ni mtu ambaye hana. Ye anacho na yuataabika, na kunao watu duniani wako hivyo. Yeye anacho lakini heri ingekuwa hana, kwa sababu yuataabika mpaka yuajutia, kama vile anavyojutia mgonjwa wa maradhi ya moyo au mgonjwa wa maradhi ya sukari au mgonjwa wa maradhi ya presha. Haya ni maradhi thakil, ni maradhi ambayo saa nyingine mtu atakwenda mahala ampewa kadi ya harusi ende akahudhurie, kisha kwenye harusi kuna chakula watu wote watakula na yeye ale, lakini yeye hatokwenda kwa ajili ya kula. Yeye atakwenda kwa ajili aonekane na mwenye harusi, alafu yeye aondoke, kwa sababu akila watu watakwenda lala usingizi mwanono, watakwenda lala usingizi mzuri, watakwenda lala usingizi mtamu. Yeye atakosa usingizi kwa sababu atakuwa yuwafanya nini? Yuapapatika, au vile vile hana usingizi. Kwa sababu gani? Antokora gonjwa, anlipa nini? Uhai lisimame au liwe takuwa la mkera. Sasa watu wengi wenye magonjwa wana miko. Sijui mwaelewa neno la Kiswahili miko. Yaani ukiwa na ugonjwa fulani, kwa mfano una baridi. Ugonjwa wa baridi ni ugonjwa mbaya, hutaki wewe ule vitu vya baridi. Vitu ambavyo siku ati baridi vatoka kwenye friji, la baridi kimaumbo, kimaumbile. Kuna vitu Mwenyezi Mungu ameumba vina ubaridi. Ukiangalia kwa mfano nyama ya ng'ombe iko baridi. Kwa hivyo mtu mwenye maradhi ya baridi ukitaka kumuua stroke, tayari yeye ashalala kitandani, kisha wataka asienuke, mpe nyama ya ng'ombe. Ukimpa nyama ya ng'ombe ni sawa na kuwa umuua. Sawa na kuwa umuua. Umemnini? Umemuua kwa sababu umempa nyama baridi, yeye mwenyewe viungo ni baridi. Yafaa yeye ale vitu vya moto. Na kuna nyama ambazo Mwenyezi Mungu aziumba moto, kama vile nyama ya kuku ya kienyeji, kama vile mbuzi na kama vile vile samaki wanaotoka kwenye bahari ya chumvi. Hawa ni moto. Sasa ukitaka kumpa mwenye maradhi ya baridi, mpe vitu moto, nyama zilizo moto au vyakula vyenye maumbile ya moto, Ndio vitamsaidia kuliko kumpa vitu baridi ikawa wewe yeye nzima na wewe wazidi kumzima. Sasa kuna miko katika maradhi, na jambo hili la miko ndio nataka nilizungumze kwa watu. Utaona mtu atakwenda atatibiwa mahali, si kwa hatopoa, atapoa na atapata nafuu, lakini hajui kushika miko. Sasa kwa vile yeye hatoshika miko, atakachoona watu wala yuwataka, pengine atakula kitu kama sambusa kina nyama ya nini, nyama ya ng'ombe, na yeye ana maradhi ya baridi. Pengine sambusa yenyewe tu ana pilipili ya washa, na yeye ana maradhi ya baridi. Kwa hivyo hapa utakuta kuna vitu vitatu vitakavyomuathiri vibaya. Kuna mafuta yaliyokarangiwa sambusa hiyo, kuna nyama ya ng'ombe ambayo iko baridi nzima, na vile vile kuna pilipili ambayo iko moto wa kutofaidisha, wa kuharibu. Shaona pilipili hizi zaumiza watu wenye maradhi ya moyo. Na vile vile ukiwa na miko, kitu cha kwanza ambacho afaa uate ni pilipili. Watu wengi utaona wana magonjwa haya ya thakili, magonjwa haya ya kusumbua, lakini akifika kwenye kula hajui kujitagulia chakula na kile ambacho akiliwi. Hajui kujipanga kizuri kitakachomwinua na kibaya kitakachomwangusha tena au kitakachomwondoa duniani. Sasa jambo muhimu sana katika tiba ukiwa watibiwa ni miko. Mwambie mtabibu wako akupe miko, kipi wafaa kula, kipi hufai kula, kipi wafaa kufanya, kipi hufai kufanya. Utaona saa nyingine wagonjwa wa maradhi ya baridi waashwa mafeni, waashwa banka ndani ya chumba, tena kwa spidi 3 na mpaka spidi 5, yuwapigwa na mabanka vizuri. Mtu mwenyewe nzima na ana ubaridi wa kila kitu, nyinyi mwazidi kumpa baridi. Mwazidi kumpa baridi. Ushaona hapa huwa kwatakiwa jambo ambalo si zuri, ni msiba. Yaani akifa watu watalia, kumbe hawajui wamuua. Mgonjwa wa maradhi ya baridi stroke hawashiwi feni. Feni ni mbaya sana kwa sababu ina upepo mwingi na yabeba nini ubaridi. Sasa wewe mwenzako ana tayari watetema, wewe wazidi kumtetemesha. Sasa inkuwa watetemesha mpaka mfano wa ateteme mgonjwa wako kama mfano wa nini? Kama mfano wa generator. Na wako watu wengine waishi hivyo duniani, utawaona watetema hata ukikaa naye hivi kidogo wamuona hana tofauti na generator linavyotetema ikiwa lawaka. Sasa wewe wazidi kumtetemesha. Sasa utamfanya mwenzako afikwe na nini? Afikwe na maradhi ambayo sasa si ya dawa tena, ni maradhi mabaya ya kumuua. Wamuua mwenzako, wamuua. Kuna bibi mmoja alikuwa mkatili, huyu bibi nasikia kwa mume wake, na akawa sasa hamtaki tena ule mume. Kwa hivyo amtafutia sababu ya ili aepukane naye, atane naye. Mungu akajalia akaleta sababu, bwana yule akashikwa na maradhi ya baridi. Akaona hapa ndio nishampata sasa. Nikimuua kwa sumu itaonekana nitafungwa. Nikimpiga risasi itasikika nitafungwa. Nikimdunga kisu ataonekana utumbo nde, nitajulikana ninaua, ninamuua, anauliwa, tafungwa. Hapa dawa sasa nzuri nishaipata. Madamu ana maradhi ya baridi, wacha nimwashie jifeni ndani ya chumba 24 hours. Kwa hivyo akawa yuamfungia madirisha na milango, yuampiga kwa lile jifeni la kwa spidi sijui ngapi ya mwisho, la piga baridi ya mwingia vizuri, mwenzake watetema kama generator. Mpaka atakapo yeye kuizima feni, akijua sasa leo nishamfanyia la kumfanyia, lakini hajafa, lakini ashafikia nusu ya kufa, bado robo ya kufa na kamili ya kufa, kisha alafu nitamuulia mbali. Aliendelea kumpiga jifeni na mlango mpaka akamuua. Mwanamume wa watu akashikwa na mshipa mkuu wa baridi, akakata roho akafa. Watu akamzika. Alivyokosa haya akakaa eda. Angalia wanawake walivyo. Akakaa eda asipate shari na ubaya na familia ya mume. Alipomaliza areresha sasa na wanaume wale wawataka. Sasa mume wake alikuwa yuamzuia kufanya jambo hilo. Kwa hivyo akawa yuareresha na mwanamume amtakaye wakati atakavyo, saa atakayo, mahali atakapo. Na akawa yuwasema bwana, waambia wale wanaume, mimi mwanamume yote akinitezea nitakuja muua. Maana nilimuua yule nilikuwa naye mimi. Alikuwa aliletea nyoso nyoso, ngorongoro, sijui sheria sheria. Mimi sitoki, ilikuwa mwajua nyinyi. Lakini mwanamume yote atakayenifungia mimi ndani, atakayenizuia mimi kutoka, atakayenifanyia sijui sheria za ndoa, labda asifikwe na maradhi.
Lile gonjwa litakalompata ndilo nitalitumia kumuua nalo. Kwa hivyo huyu mwanamke ni mkatili, akawa watangaza kuwa mume wake alipopata stroke, baridi, maradhi ya baridi, alimuua kwa feni ili aflie mbali, alafu yeye aendelee na harakati zake, sio wazuia. Na nyinyi wanaume mungejua hasara ya kuzuia, msingewazuia. Wanawake huwa hawazuiliwi, wanawake huwa wapewa uhuru, isipokuwa wakanywa na vile vile wapewa hijabu, wapewa hijabu. Kwa sababu je, wanaume mwajua wayafanyayo wanawake duniani? Wewe unkaa umeoa, umezaa naye, walea naye dunia yako, na mengi yapita ndani ya nyumba yako, wayajua. Tuyajuao sisi tunakuja shtakiwa na tukaambiwa tupe hichi tupe kile tukafanye hili, na tuyajuayo sisi ambayo mara nyingi tuyatizamia kwa kuyaangalia sababu nini. Alikuja juzi mwanamke mmoja akaniambia, mimi mume wangu ankufa. Nikafanya langu nililofanya, nikamwambia angalia, mume wako hakufa, mume wako wewe umuua. Basi aliangalia chini, alafu akainua uso juu akanambia, unjuaje mfalme Kaimu? Kamwambia ninajua kwa yale niliyoyafanya hapa. Ninafanya ilmu kitabu, hisabu zangu, na ninajua wewe ndiye umuua mumeo, usiseme alijiua au aliuliwa. Ulimuua ni wewe, kwa sababu hapa imenieleza muuaji ni nani. Kwa hivyo ikanipa harufu, ikanipa spellings na ikanipa nini? Alphabets. Nikiziunganisha zikatoa jina lake, nikamwambia na jina pia ili hapa lako. Akaona haya, akashangaa, kwa sababu hizi ramli za ilmu kitabu zina si matezo, si ramli hizi za kubahatisha au za kufanya vizingambwe. Kwa pengine hii ramli ya kioo, hii ramli ya mkuki, hii ramli sijui ya kibuyu, hii ramli sijui za nini, saa nyingine hata hazipendezi. Ndio ramli zilizokataliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndizo ramli zilizokuwa zikitumika zama za kabla ya Mtume, na Mtume alipokuja akazikuta akazikataa mpaka akaziapiza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anayetizamia si katika sisi. Sasa sisi mahodari wa kazi hii tuliosomea hatutumii ramli, tunatumia ilmu alhisab. Hii haidanganyi. Wa kula shay'in ahsaynahu kitaba, na kila jambo tumelidhibiti kwa hesabu yake, kama inavyosema Qur'an, kila kitu kimehifadhiwa kwenye hesabu zake, na kikitoa harufu zenyewe kama Qur'ani. Wewe waona mwanzo wa kusomeshwa Qur'ani ilisomeshwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini baadaye iliumbiwa nini? Iliumbiwa harufu moja moja, alif b t mpaka ye. Kwa sababu gani? Zile zikiunganishwa ndio zatoa neno lenyewe. Ukitaka kuandika neno mfano man au lililosema ndani ya Qur'ani qala au qul, linatokana na harufu hizo ambazo zintengezwa moja moja, ukiziunganisha ndio zaunga maana zaleta neno. Sasa kiwa yawezekana hilo, basi yawezekana kwenye ilmu hisabu au katika utazamaji wa kuangalia jambo lisiwe na kasoro. Maanake sasa hizi ukizifanya ramli yatakiwa uwe na uhakika, sio kuwa wewe wamfanyia mtu, wamwelezea mtu jambo, lakini wamtetesha na mamake, wamtetesha na babake, wamtetesha na mkewe, mumewe, wamtetesha na ndugu yake, wamtetesha na jirani, wamtetesha mtu na mwanae. Kwa sababu gani? Wewe watumia vitu ambavyo ni shaka, dhana na vile vile guessing, yani kubahatisha. Kubahatisha, usibahatishe, usibahatishe. Iko ilmu, soma wewe kama ni mtabibu, kama hujui njoo nikusomeshe mimi kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la world warning, na tahadharisha ulimwengu na walimwengu, watu wasidhuriane. Watu wasidhuriane, kwa sababu mtabibu ulijiwa unjiwa kwa sababu ya faida. Itumie faida yako, na kama kuna ubaya kweli mwambie mtu kuna ubaya, jitahadhari usije ukalishwa sumu na ukafa kifo cha dhulma. Na kama hakuna ubaya mwambie hakuna ubaya, na yale wewe unayoyadhania au ulioambiwa na mtu mwingine ambaye si mimi, yote si kweli. Hapa mi huja watu nikawatopoa, huja watu nikawatopoa, kwa sababu yawezekana kuwa yeye umri wake wote hataki kuzungumza na mamake wala babake, asema ndo wachawi wake. Hataki kuzungumza na mamake wala babake, asema ndo wachawi wake. Sasa utakuta mara nyingine kwaja ugomvi mpaka watu wakifa pia hawazikani, sababu ya wewe mtabibu, sababu ya wewe mwalimu, sababu ya wewe mganga, lakini unalo hakika nalo Ikiwa ni kweli kuwa utalithibitisha hata kesho kwa Mungu. Haishi hapa, haishi hapa. Wengine wakija kwangu wanilazimisha, wanaambia lazima unaambie mbaya wangu nani. Naambie, niko tayari kutoa pesa yote, unaambia alinifanyia haya mambo nani. Saa nyingine umwambia siwezi kuambia mimi. Siwezi kuambia mimi. Kitu nitakufanyia, nitakufanyia bayana. Hilmu hisabu itafanya bayana. Kuna jambo nitakuandikia ukalilalie, Mwenyezi Mungu akuonyeshe yeye usingizini kwa njozi, ili mimi nisalimike na adhabu za Mungu, na wewe dhana nyingi za kuwa pengine wataka mimi kuridhishe kwambie mamako au babako. Siwezi fanya jambo kama hilo. Na wakanya wale walimu, watabibu na waganga wenye kutumia ramli zenye kuvunda, kuharibu na vile vile kutetesha, hata zenye kuua pia. Ni mambo yamekanywa na Mtume wa Mungu na yamepigwa vita sana, na ndiyo mambo ya kikuhani. Mtume aliposema man ata alkahina falaysa minna, mwenye kumwendea mwenye kupiga ramli au mvundaji wa mambo ya watu si katika sisi. Kweli kabisa, kweli kabisa. Kama wewe watumia vitu ambavyo vina wasiwasi, utaona kuna wengine watumia vibuyu bwana. Kibuli chazungushwa raundi kizunguke, kisha ati kitasema aliyeiba nani katika hawa watu waliopangwa kwenye laini hapo. Kiwa wewe unaibiwa kitu chako, uende kwao au kwake, yeye ana kibuyu kibuli, hata atakizungusha raundi hivi kizunguke, alafu pale kitakaposimama kikimlekea yule mtu ndiye mwivi. Saa nyingine chapata, saa nyingine chakosa. Kwa bahati kimwangukia ndiye, kimwangukia siye, ambiwa ndiye. Sasa yamwangukia adhabu, wende uleiba dhahabu, wende uleiba simu, wende uleiba sijui nini, alipa. Au kama ulipi, kwaingia chuki kubwa kwenye jamii na familia, au mtu apelekwa mahakamani, pengine makotini, enda singiziwa, afungwa kwa dhulma, wala ya idhilal. Idhilal, unyonge tu. Sasa tujitahadharini sisi walimu, tukihakikisha kuwa elimu zetu twazitumia ipaswavyo katika kuhakikisha kuwa huna dhima kwa Mungu. Tumia ilmu kitabu, tumia vile vile saatil bayan. Kama jambo wewe hulijui, hukusoma elimu kama sisi tulivyopitia elimu za kujua mambo, basi wewe pitia bayani. Bayani pia ni nzuri, kwa sababu atakayemwotesha mbaya wake mtu ni Mungu. Atampa njozi ya kumjulisha mbaya wake kuwa wapigana usingizini, wapigana na fulani, na ndiye huyo mbaya wake, na ameota baada ya kuilalia ile talasimu ya saatil bayan. Kwa hivyo mimi mbaya wangu ni ule wote anapigana naye usingizini, tena vita vya kikweli kweli, nampiga yuakimbia. Ndoto nzuri ni ile waota wapiga mtu, na ndoto mbaya ni ile waota wapigwa wewe. Hatari sana ukijikuta wewe wakukutwa, wewe ndo wapigwa mpaka wakimbia, ni mbaya. Ndoto nzuri ota wewe wapiga, wampiga mtu vizuri, ndoto nzuri sana, na ile ni yakini na hakika na ukweli, si ndoto ya abunuwasi. Watu wengine wana ndoto nyingi za kiabunuwasi, waota ndoto ambazo si za kweli, adanganya. Kuna watu hata ukimpa kazi, mfano mimi ninamfanyia kazi yangu, namwambia nenda ukalalie, nitaka uote, utakachoota uje uniambie. Wallahi aweza aenda asiote, lakini akaja na story nyingi, akaja na uabunuwasi wake tele, akanitungia ndoto ndefu kama mfano wa treni, ndefu kama treni ilivyo na urefu. Yaani atoa ndoto yaanza kuelezwa ndoto hiyo yaanza asubuhi saa 2, akinimalizia saa 2 ya usiku. Ndoto gani? Na hodari wa kupanga misemi na maneno na vitendo, wewe zaikubali tu kwa yanayoelezwa na kuhadithiwa. Kumbe hata usiku wa jana hakuota lolote, hakuota lolote, lakini ni msheraji, ni mtu wa kufanya mambo. Vile vile ni mtu pengine ataka akijieleza ndio ujue kuwa jambo limfanyika. Yaani akisema kuwa hakuota, pengine kazi yake itaambiwa inaharibika. Lata adanganye aseme anaota. Na mimi nawaambia kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, wale watu ambao wafanywa tiba na dawa wawe wa kweli kwenye maneno yao, ndio kupoa na ndio kupata kabuli kwa mtabibu wako. Usimdanganye mtabibu wako kabisa.
Sasa wajua nyinyi wanaume mwakorogwa sana na wanawake. Chelewa. Niliteka siku moja, mke wangu mmoja aliniambia, bahati yako we. Kama ingekuwa si utabibu ulionao na ufalme wa Kaimu, ngekutengeza vizuri ukanipenda wazimu wa kunipenda, ngekufanyizia. Sasa kuna neno wanawake wafanyizia wanaume, wanaume hatajui kama wafanyiziwa. Wafanyiziwa sana tena kwenye vitu msivyovijua. Moja wapo kinachowafanyizia nyinyi wanaume ni maini ya kuku au maini ya mbuzi au ya ng'ombe. Ukiona nyumbani kwako kumpikwa maini na wewe ukutoa pesa, samehe baba. Usitamae ukaeka tamaa ukataka kula sana. Unajua sisi wanaume tupenda midomo kila saa itafune, na midomo yapenda kupewa ubwete. Hata ubwete ni mbaya. Kupenda bure, mkewe akasema ishamfikia hao. Sinkimpikia maini huyo, hata yale tena ya vidole. Na langu silitakuwa. Na wajua maini hayo yampitia wapi? Yampita kwenye engine ya machinery. Yampelekwa kwa mtabibu au mganga au mwalimu au nani, yamfanywa mambo fulani. Sasa wewe utatii amri. Utatii amri kama ipaswavyo kutii amri, utakuwa mtiifu. Hata kuna wanaume wengine wako chini ya toa za wanawake, si kwa sababu wawapenda wake zao, si kwa sababu mwanamke ni mzuri sana aliyemuoa, si kwa sababu ya kwa yeye afuata hadithi za Mtume na kina Saidna Omar kuwa waliwasikiza wanawake. La, yeye ampigwa pigo la utiifu. Amewekwa kwenye nini? Amewekwa kwenye cell book. Amewekwa kwenye cell book. Jela yenye kutumika nini? Maandishi. Chelewa, yenye kifungo cha maandishi. Kuliandikwa maneno kwenye maini. Hey, wafanya matezo. Akaambua kula na akala. Maneno yale yakathubutu, yakawa kweli. Na mpaka sasa, mpaka atakufa yeye, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Kila kitu ambiwacho ni mke wake. Hata hajasema hata siku moja mamake, wala hajasema Mungu wangu. Na yuwafanyishwa mambo ya khanatha na mkewe. Yuwafanyishwa mambo ya kikhanithi. Mwanamume avishwa leso mbili ya juu na chini, aambiwa teza kiuno. Hebu kisha yeo alianza kiuno akiwa hakijui kwa sababu ya kutaka kuridhisha mke. Sasa yuakijua, yuakikata kweli kweli, hata mke hamwezi. Kwani hamuoni nyinyi katika hizi media sometimes mwanamume anavokata kiuno kumshinda mwanamke? Training hiyo. Maini hayo yamfanya kazi ya maandishi. Sasa wewe ukiona mkeo ataka kupikia special request ambayo haitokani na nguvu zako, hebu kidogo piga break. Piga break na kwanza fanya utafiti, muulize maini aliyanunua wapi, saa ngapi, na mbona yawe special. Mbona yawe special? Sasa jambo jingine nitakwambia wewe mwanamume, kula nyama zote ukipewa na mkeo isipokuwa maini, mwambie akupe pesa ukanunue mwenyewe. Nyama zote mkeo atakazokupikia kula isipokuwa maini, mwambie ikiwa unataka kunipikia maini siku ya leo na kuomba unipe hizo pesa nikanunue maini mwenyewe, alafu ndio ni kuletea unipikie na nikiyaona. Maini ni very dangerous. Ni katika zile tools zinazotumika kwenye mambo ya kudestroy, shaelewa, kudemolish, kuvunja vunja roho ikalainika, vile vile ukasikiza uambiwalo. Twayajua sisi mahodari, si ndo mafundi, twayajua yanavyofanywa na anayefanyiwa pia. Lakini wewe hujui, mwanamume wewe hujui, maskini ya Mungu, wewe si mtabibu, si daktari, wewe si nani, si mganga. Kwa hivyo kuna mambo wagangiwa wewe. Na saa nyingine msionyesheni wanawake unyonge, saa nyingine waenda kujitetea katika njia kama hizo sababu ya unyonge mnaowafanyia. Mwanamume yoyote ajikinge na kumfanyia mnyonge au kumpa unyonge mke. Haya utaona ni mafunzo bora kwa Mtume Muhammad aliyoyafanya. Kwa nini Mtume alikuwa mwema kwa wake zake? Aliogopa hayo. Si kuwa yeye ati hayampati. Yalimpata aliporogwa na bwana fulani. Kwa hivyo pia angekuwa amtezea wanawake wangemtezea. Sasa hivi ulimwengu wa wanawake wateza karata zao, dumna zao, futiboli zao ndani ya nyumba za waume zao na ndoa zao.
Kuna mambo ya karabatiwa karabatiwa, yatengezwa tengezwa na yaundwa, na wewe hujui, na utalekea njia ya sawa, utaingia kwenye mtego huo wa kengele ya panya. Kisha baadaye utakuwa wewe sasa ndiye mfungwa katika kifungo cha mwanamke. Mungu asitujalie kupata wake mfano kama huo, na wenye nao pia Mungu awajalie kupatikaniwe bayana, wayaone yanayofanywa. Kama bwana mmoja nilimwambia omba bayana, alisema mimi nina wasiwasi. Nikamwambia omba bayana, na alikuja ipata bayana yenyewe, kwa sababu alikuja akaelezwa na rafiki ya mke wake kwa wewe yale maini mkeo anayokupikia yote huwa lazima akishanunua maini akiyakatakata vipande vipande, kipande kimoja akilaze kwenye, akitie ndani ya tupu yake ya mbele, kiingie ndani kitumbukie, kisha akitoe, alafu ndo akulishe. Sasa akipika ile maini watanganya na kile cha tupu, wapikiwa ili nini? Ule tupu yake uzidi kulemaa na uzidi kumsikiza, na akwambialo ataka umfanyie, usisite. Japo kuwa kumfanyia mke si jambo la lazima. Mwanamume yote ambaye hafanyii mke wake, basi antaka maini yakanunuliwe, yatiwe kwenye tupu, yakorogwe vizuri, alafu yatiwe na madawa. Unajua yakitiwa tangawizi, yakitiwa sijui nini pilipili manga, utayajua. Waweza nusa ukajua hapo mbona kwanuka kama ninavyosikia siku zote kwenye kitanda. Huwezi sikia chochote, utavurugwa wewe. Shauri yako. Kaeni na wanawake kwa wema. Kwa kauli yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World War, natahadharisha wale wanaume ambao hawakidhi usawa wa kuishi na wake zao. Yaani wewe wampa mwanamke mateso. Mwanamke si kiumbe cha kuteswa, nakwambia kabisa. Wamnyima mwanamke, mwanamke si kiumbe cha kunyimwa. Akiwa unachotoa mpe kadiri ya uwezavyo. Na mwanamke si kiumbe cha kufanya nini, cha kuona wewe wamtakia dhiki. Hawa wanawake wameumbwa. Hey. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mimi naondoka duniani, Mtume atuambia, lakini siwatii kiumbe kitakachowapa mtihani kama mwanamke. Ushaelewa? Siwatii kiumbe chenye fitna kama mwanamke, chaweza zusha, chaweza fanya, chaweza haribu. Sasa mwanamke ni kiumbe gani? Ni kiumbe ukae naye kwa wema na uwe naye katika mahitaji, utakachojaliwa umjalie, kwa sababu usipomjalia mwanamke anazo ndia za kujijalia, anazo ndia za kujijalia. Atakwenda kule kuna kuendewa, atakuomba siku mbili tu ruksa kwao, kuna jambo, kuna harusi au kuna msiba, na ndio kutaletwa jambo ambalo litakunyoosha wewe. Wewe si hunyooki, unketi kama mfano wa nini? Unketi kama mfano wa mpini, utanyooshwa. Usifanye mateso na wanawake. Wapeni wanawake, wakaeni nao kwa wema wanawake, haswa mkeo, ndo ninayezungumza hapa, kwa sababu akipata fundi hodari au akipata rafiki mjuzi, ataambiwa wewe waishi maisha ambayo ni domestic, twende kupeleke real life. Atapelekwa kwenye real life, akijua mambo unkwisha wewe. Utayaona maini yanavokaangwa, mengine yakaangwa, mengine yachomwa, mengine yapikiwa mtuzi, lakini wewe hujui wapi ambapo panapotendewa kazi, kazi ikafanyika. Kwa hivyo mahali penye hatari kwa mwanamume ni maini. Chunga maini yakipikwa ndani ya nyumba yako na hukuyanunua wewe, na hata ukiyanunua wewe pia ni bora uyaone yanavyopikwa, ni bora. Hata katika vyakula vyote mwanamume atakiwa apikiwe na mkewe, maini asipikiwe. Kama hatoyaona yakipikwa, basi aombe ruksa kuyapika mwenyewe, amwambie mkewe, kwa hichi chombo hichi, chakula hichi leo ni hata ikipike mwenyewe. Pika, jikoroge koroge, si ujitafunie. Maini si magumu kama nyama, yataka kila saa ijazwe maji au kila saa pengine itolewe mifupa. Kitu chepesi kama pamba, lakini chafanya kazi kubwa sana. Jambo jingine ambalo sisi wanaume huwa twamalizwa na wake zetu, twapaswa kujitahadhari na kujilinda nalo. Ogopa sweet au chocolate. Ogopa mke wako akikupa peremende, tena moja si mbili.
Peremende ile si mfuko uletwa ndani ya nyumba, pengine kifuko cha peremende, pengine cha swadaka. Inatafutwa peremende moja tu ifanywe jambo, yaitwa sweet peremende au chocolate. Hizi chocolate hizi zimefanya watu wakatoka na nyele nyeupe bila umri wao. Umri wa mtu kutoka nyele nyeupe, lakini zinamtoka. Chocolate ni chombo ambacho sisi matwabibu twaweza pewa kumtengeza mwanamume ambaye hasikii, mwanamume ambaye hakutulia, mwanamume ambaye hafanyi mahitaji yake kwa mumewe, sorry, kwa mkewe. Kama hufanyi utafanyishwa. Hizi ni tricks. Na kwa nini yatumika peremende ambayo ni tamu na chocolate ambayo ina utamu? Ili utengezwe kile kitakachofanywa ndani kile, wajua kila kitamu ukisikii kile chiko ndani. Utamu waziba harufu ya kitu chochote na wazuia taste ya kitu chochote. Kwa hivyo utasikia ule utamu wa chocolate au wa peremende, kutazibika ule utamu wa dawa. Chaelewa? Kwa hivyo chocolate na peremende zazima ukali wa na harufu za dawa ambazo zatumika katika kumlainisha, kumtengeza au vile vile kumlazimisha mtu kama mwanamume katika majukumu fulani au katika haja za mwanamke. Wanawake wengi sana ni mahodari, na tuseme mashallah, Mungu awaumba mahodari. Hawa wanawake ni mainjinia. Wajua injinia ni nani? Kama kuna mwanamke dunia hii si injinia, basi labda ampita njia nyingine ya kuzaliwa, si ile ya mama. Wanawake ni mainjinia, waliwa injini mitume. Seuze mimi na wewe. Waliwa injini watoto wa mitume, waliwa injini vile vile wajukuu za mitume. Hujasoma historia wewe ya Saidina Hassan ambaye ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena mtoto wa Fatma na Saidina Ali bin Abi Talib. Hujasoma historia yake mwanamke alivyomfanya kwa sababu ya mwanamume, na akamtilia sumu kwenye chai akafa taratibu, kifo cha taratibu bila kufa ile kwa kukata roho haraka, watu wakajua leo leo kwa leo tu. Alitiliwa chai ambayo ina slow poison, akanywa. Baada ya siku mbili tatu akasikia vibaya na akaja akafa. Mwanamke maskini akaona ndo ashapata uhuru, akaenda akamfuata yule aliyemdanganya kuwa muue, akikuua nitakuoa mimi. Alipofika akaambiwa siwezi kukuoa, siwezi kukuoa kwa sababu kitendo ulichokifanya kwa mwanamume mwenzangu keshoyo utanifanyia na mimi. Mimi nilikwambia muue mwanamume mwenzangu ukamuua. Kiwa umeweza kumuua mwanamume mwenzangu, utashindwa vipi kuniua mwanamume mimi? Ushaelewa? Naogopa sije kitendo kile ulichokifanya kwa yule kikaniregelea mimi. Ushaelewa? Kwa sababu dunia imeumbwa kulipa. Kama tadinu tudani, ukifanyacho utakuja fanyiwa. Sasa akaogopa yule bwana na akamwata huyu mwanamke katika mateso makubwa mpaka wazimu ukamshika, akawa yuwatembea mabarabarani akivua nguo uchi na akilala majalalani kwenye mataka, na mwisho akashikwa na maradhi akafa mwanamke yule kwa majuto ya kumuua mume wake ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Hassan. Someni historia, chukueni vitabu msome historia za dini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba zake, watoto wake na kila kitu. Viko vitabu viandikwa kwa lugha ya Kiswahili vaitwa Maisha. Waweza sikia maisha ya Saidina Omar, maisha ya Saidina Ibrahimu, maisha ya Mtume Muhammad, maisha sijui ya nani, shaelewa? Soma tarehe, lakini usichezee engine. Tahadhari na engine. Ikiwaka moto ina hatari, na ikizima ikiwa baridi pia ina hatari. Ukimwona mwanamke mkali, yani wawaka moto, mfidhuli, jeuri, yuko tayari hata kupigana, ni hatari. Na ukimpata mpole anyamaza kimya, kila mfanyalo hasemi, pia huo ni hatari zaidi. Huyo anaweza akatumia kitendo kuliko kutumia nini? Sauti yake. Tumezoea wanawake wakali watumia nini? Sauti, ukamwita muovu. Yule anyamaza kimya ukamwona mwema sana. We, engine hiyo itakwenda na jambo, lazima itatukua mwanamume au itamdhalilisha mwanamume. Leo wanaume wangapi wako katika idhilali na hawajui kama wadhalilishwa? Leo wanaume wangapi wako kwenye idhilali na hawajui kama wadhalilishwa?
Maskini wajiona mengi yawapatayo au wayafanyayo ni kupenda sana, au labda yeye afata suna ya Mtume. Kumbe afatishwa suna ya dawa na suna ya kuvurugwa, na atakuwa hivyo mpaka pia atakataa pia amri za Mungu na amri za na suna za Mtume na mazuri ya wazee wake. Akiambiwa pia hivyo fanywavyo na wazee wake sivyo, asema ndivyo vivyo. Nyi mwaona wivu, masikia gere, mwantakia kunivundia ndoa yangu. Kuna mambo mengine wavishwa leso uteze kiuno katikati ya waume na wanawake, na wewe mwanamume mbona wayaleta hiyo? Mbona tena wakatika kushinda hata mwanamke? Hii ni talent. Mke wangu alifundisha talent. Nilikuwa sijui kuteza, mke wangu akanifundisha kiuno wakiviringa. Hiyo ni talent hiyo. Kama si laana, kama si ukosefu wa adabu, kama si kudhalilishwa mbele ya watu wote, kisha upigwe na mavideo utumwe kwenye manini, utumwe kwenye medias, kisha asema wewe mpata number 1. Hiyo ni number 0, si number 1. Tahadharini kuvurugwa, kwa sababu wanawake ni mainjini. Kaa na mke wako kwa wema, kaa na mke wako kwa uzuri, na vile vile shirikiana ili umnyime nafasi ya kwenda wapi? Kwenda kutafuta mambo akayafanya chakula, mengine akayafanya ni sukari. Leo ukaona wala tamu, kumbe walishwa tamu. Na baada ya hapo kuna mambo mengine zaidi. Nikisema kuwa ogopa vile vile mke wako akikununulia kostumu ya ndani, usivae kostumu iliyonunuliwa na mke wako tafadhali. Kostumu yani underwear ya kuvaa ndani ya kuziba ule uti wa uzazi. Usivae kostumu iliyonunuliwa na mke wako au mwanamke yoyote. Kostumu bana, saa nyingine wafungwa nini? Wafungwa tupu, usioe. Usioe, abaki yeye peke yake mpaka kufa kwako. Saa nyingine wafungwa tupu, tupu yako isi nini? Isiwe na hisia nyingi kwake, yeye hataki sana kulala na wewe, yeye ana bosi wake kazini. Wewe kila akija wamtaka usiku, wamtaka, wamtaka, na yeye ukishamalizana naye wammaliza hamu. Kuna mtu yuamgoja asubuhi ofisini akatosheleze hamu zake. Wewe hana hamu na wewe, lakini wewe wataka kumpanyura, wataka kumviringa, wataka kumgeuza chini na juu. Ana mtu ambaye yeye akilala naye within a 1 hour yuashika bunda la 10,000 na 20. Wewe wamanyura, wamkwangura, huna chochote, hata kishilingi 20 pia utomwatia mfukoni. Sasa kuna watu ambao huona ngoja nimpige breki huyu kwenye nini, kwenye ili dude lake la chini. Sasa lile tupu lako laweza likafanywa kama mfano wa handbrake ile ya gari au ya tuktuk, ile ikifanywa hivi kiwekwa chini gari haiendi. Sasa dude lako haliendi. Sasa wajikuta waweza kaa hata miezi 6 huna hamu ya kumwingilia mke wako, lakini mke wako yuingiliwa, yuatoshelezwa na yuwapata haja zake, ila kwako wewe aliona atatumika kama chombo cha nini, cha kazi bure, au ile kazi nini, kama mfano wa kusema umfanya kazi ya kanisa, uminywa lakini hukupata faida yote. Sasa kuna wanawake wajua kufanya kuminywa ni ibada, kuna wengine wajua kuminywa nini ni kupata. Kunaye mwanamke ajua kuminywa ni ibada, kwa hiyo siwezi mzuia mume wangu asimamisha anitake au pengine niwe namstaresha. Lakini kuna wengine wanasema kunyimwa ni kupata. Sasa huyu animinya lakini hanipi, bosi akiniminya yuanipa. Mpaka hapo wasikilizaji wangu na vipenzi vyangu wa Sauti hii ya MZIMLE, sina budi kuwaaga kwa wakati umeniwata. Tutakutana kipindi kijacho inshallah cha Sauti hii ya MZIMLE, lakini natahadharisha wanaume wasitumie, wasipewe na wasile vitu vitatu au wasitumie vitu vitatu. Tahadhari na maini, tahadhari vile vile na peremende ya tamu au chokleti, na vile vile tahadhari na underwear, kostumu ya ndani ikiwa itatoka kwa mke wako na hakuna utaratibu wote wa kuonyesha ulihitaji kitu kama hicho, ila vikija uwe utajua namna ya kuvipokea na namna. Kuna bwana mmoja alinifurahisha, aliniambia mimi nililetwa kostumu na mke wangu, nikaitokua nikaenda nikampa, akavaa mfanyikazi wangu. Yule mfanyikazi akaona baba anipenda, Lakini kulitokea baada ya muda fulani yule mfanyikazi akaleta malalamiko kwa yule baba kwa mimi tupu yangu haifanyi kazi, nlala. Na ikaja katokea sasa bayana yule mke kuja kuzungumza na rafiki yake, akamwambia mimi nilimlaza mume wangu tupu lakini haijalala. Kwa hivyo ile costume ilikwenda kwa mwanamume mwingine ndo akalala. Mume ikawa bado ashangaa kazi yote aliyoifanya, costume kuja kumpa avae, akajua labda ashaivaa kwa lidude litalala, kumbe ndio ampewa mfanyikazi, ndio dude la mfanyikazi lilala. Kuna complaining nyingi sasa, mfanyikazi ataka baba mwenye nyumba ampe pesa kwaona ni magonjwa anampata, kwa yeye hatoshelezi mke wake, kwa hivyo apewe pesa na kajitibu, mke wake apate nini? Uzima wa tupu ya mume wake, kwa sababu tupu ya mume wake yaugua. Hapo utaona kuna hatari sana iliyokali zaidi. Vipenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE, sina budi kuambia kuwa kipindi hichi ni chenu. Sauti ya MZIMLE, sauti yenu, ipendeni, yawapenda sana. Na vile vile darasa zangu zote zapatikana kwa YouTube. Ukiandika MZIMLE Kaimu Idarus utazipata zote inshallah. Naishukuru Station TV ya MZIMLE inaoneka angani, nikaweza kuwafikia malengo yenu, kunisikiza na kuelimika. Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Sofia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Absolo Juma, Managing Director, Mwanahamisi Muhammad Guyo kama mtayarishaji wa mavazi yangu. Shukran wa jazakallahu khair. Tutakutana tena kipindi kijacho, uhai na majaliwa. Karibuni sana.